Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC inaendeleza uchunguzi kuhusu mali ya shilingi milioni 615 inayomilikiwa na John Koveti Lumula ambaye ni mkuu wa huduma za usafi katika kaunti ya Kakamega. Lumula ni miongoni mwa maafisa wa umma ambao nyumba na ofisi zao zilivamiwa na EACC katika hatua ambayo tume hiyo inasema ni ya kukabiliana na ufisadi. Kupitia kwa msemaji wake Eric Ngumbi, EACC imesema kuwa kukamatwa kwa Lumula na uchunguzi wa nyumba yake ni sehemu ya udadisi unaoendelea kuhusu mapato yanayoshukiwa kuwa ya ufisadi. EACC imeeleza kuwa mali ya mamilioni ambayo Lumula anashukiwa kupata kwa njia ya haramu inajumuisha shule binafsi inayoitwa Westbridge Elite School Eregi yenye thamani ya shilingi milioni 200, hoteli za kifahari, mashamba, majengo ya biashara na magari ya kifahari kati ya mali nyinginezo.
Now turning to something else.
Wewe
Huh? Si anisaidie, unajua kama ni koti nijue.
hakuna mtu ameshika.
Kwa sasa unajua hii
Nobody has arrested him.
nashangaa hiyo ni ya nini jamani? Why you take camera? Sijui ama siwezi. Kwa nini wanachukua?
Ile hapo kazi yake.
Ha?
Mtazamaji, baada